Somee Mathayo 21:28 mpaka 29 turemke.
Read for us Matthew 21:28 downwards.
Lakini mwonaje mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, "Mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mzabibu." Akajibu akasema, "Naenda, bwana." Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, "Sitaki." Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They said unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Wa kwanza akasema nitaenda.
The first he said, I'll go.
Baba, nitaenda shambani tu kulima kwa mizabibu.
Father, I'll go to the farm, cultivating the vineyard.
Hiyo kazi ndogo.
Very little work there.
Umesema Bwana, Bwana.
You've said, Lord, Lord.
Wa pili akasema siendi,
The second one said, I won't go.
sitaki.
I don't want.
Lakini baadaye baba alipoondoka
But later on, when the father left,
akajaliwa toba. Mbona nimejibu baba hivi?
he was enabled the repentance. Why have I responded to my father this way?
Hakungoja baba aje ndio amwambie nisamehe.
He didn't wait for the father to come and tell him, I'm sorry.
Nikusamehe nini?
I forgive your fault.
Je, umefanya kazi? Alikuwa anakungoja kwanza nikwambie nisamehe ndio niende.
Have you done the work? I was waiting to apologize first to you, okay?
Angehesabiwa haki.
He could not be justified.
Lakini akaondoka akaenda shambani.
But he left and went to the farm.
Na alichokitaka baba ni kazi kufanyika.
And what the father wanted is the work to be done.
Na baba alipokuja kazi imefanyika.
When the father came, the work is done already.
Akahesabiwa haki.
He was justified.
So hata leo, hata kama umeasi namna gani, hata kama umekaa dhambi namna gani, kitu Mungu anachokitaka akuone umegeuka, umefanya mapenzi yake, atakuokoa, ataonekana maishani mwako, atadhihirika maishani mwako, atafanya kazi na wewe.
So even today, however you've rebelled, however you've stayed in sin, what God is considering to see you changing, doing his will, he shall save you. He shall be seen in your life. He shall be manifested in your life. He shall work with you.